Siku hii ya leo tunao ujumbe unaotoka kwa Bwana ambao unazungumzia habari ya kuondoa vizuizi vya majibu ya maombi. Kuondoa vizuizi vya majibu ya maombi. Tunaposema habari ya kuondoa vizuizi tutaelewa tu. Tutakuwa na neno la Mungu katika Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 21 na 22. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 21 na ule wa 22. Kuondoa vizuizi vya majibu ya maombi. Nafikiri tunaenda kusoma wote sasa katika Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 21 na 22. Nami nasoma katika jina la Bwana. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neno lile la uzima linalotoka kwako, kwamba linatuongoza kuelewa na kufahamu, likamhudumia mtu mmoja mmoja. Bwana akapate baraka na chochote chema kizuri cha kupendeza kinachotoka kwako. Nami Bwana ukanitumie sawa na makusudi yako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Vizuizi vya majibu ya maombi yetu. Napenda nikuhamishe kidogo, nikupeleke kwa wakulima wanaolima kwa kilimo cha umwagiliaji wakitumia mifereji ya maji. Watu wanalima kilimo cha umwagiliaji kwa kutumia mifereji ya maji. Kwa hiyo watu kama hao mara nyingi wanatumia maji yanayotiririka kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kuna wengine wanapokea maji kwa zamu. Kuna siku zao, kuna wiki zao, tarehe zao za kupokea maji katika mtiririko wa kupokea maji kwa ajili ya kilimo chao. Lakini kuna wengine wanapokea maji kila siku, inategemea eneo. Ukienda maeneo ya Kilimanjaro, maeneo ya Arusha na maeneo mengine ambayo sijui, watu wanaolima kilimo cha namna hiyo wataweza kuelewa kwamba kwenye mto unaotiririka, maji yanayotiririka mfereji ile kupeleka maji eneo husika, wakati mwingine kunatokea vizuizi, kunatokea vikwazo vinakwamisha yale maji yasiende kule yalikokusudiwa. Wakati mwingine ni vizuizi vya asili vimejitokeza, majani, miti, udongo, mchanga vimekusanyika vikaziba njia, maji yakachepuka yakaenda pembeni yasiende kule yalikokusudiwa. Lakini wakati mwingine kuna watu binafsi wanajitokeza kuchepusha maji kuyapeleka mahali pasipostahili na wala sio zamu yao. Kwa hiyo utakuta kwenye ule mfereji pembeni kuna njia. Watu wenye akili na busara wao wanafuatilia, waga wanapita. Wakiona maji hayafiki wanapita kukagua kuna kizuizi gani, wanaondoa vizuizi, wanaondoa mchanga, wanaondoa majani, wanaondoa miti na magogo ili maji yaweze kuendelea aende kule yalikokusudiwa. Na kama kuna mtu amechepusha maji, yule mtu anachukuliwa hatua. Wale watu ni wakali kwa sababu ni haki yao wapate maji. Na sisi wapendwa katika Bwana, Mungu wetu aliyetuokoa anapenda kutujibu maombi yetu. Anapenda tupokee kadiri tunavyoomba. Lakini wakati mwingine kwa njia tusizoweza kufahamu, kuna vizuizi na vikwazo vinatokea njiani. Vinaziba mianya ya majibu yetu. Vinaziba, vinakwamisha. Na leo Bwana akatupe neema kuliangalia neno hili. Hili neno tumesoma, mwandishi wa kitabu hiki ni Yohana Mtume, naye ameandika mwaka wa 85 hadi 95 baada ya Yesu Kristo. Yeye amewaandikia Wakristo binafsi.
Yeye ndiye ameandika Injili pia ya Yohana, ameandika pia Ufunuo wa Yohana. Yeye ni mtume aliyeheshimika sana mpaka wakamuita mzee, na amefanya kazi ya Mungu kwa nguvu kweli. Katika eneo hili anazungumza mambo makubwa mawili. Anasema mioyo yetu kuna wakati inatuhukumu. Anasema kuna wakati mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri. Lakini je, kama inatuhukumu ujasiri tutakuwa nao? Hatuwezi kuwa nao. Kwa hiyo kuna habari ya kuhukumiwa na moyo, lakini kuna habari ya kuwa na ujasiri. Kwamba tusipohukumiwa na mioyo yetu, tukawa na dhamiri safi mbele za Mungu na mbele za watu, basi tunaweza kuwa na ujasiri. Lakini mioyo yetu ikituhukumu, tunakosa ujasiri. Na hivyo tunashinda kupokea kile ambacho Bwana ametuahidia tukipokee. Kwa hiyo kusudi la kuandika ujumbe wanakusudia kuwaimarisha wale wa Kristo, uhusiano wao na Kristo uwe imara. Anawaimarisha wapendane, lakini anawaimarisha dhidi ya mafundisho potofu ya vikundi vya walimu wa uongo waliokuwa wamejaa katika yale maeneo. Kwa na sisi ambao ni Wakristo tunaweza kujengwa na ujumbe huu ukatuongoza katika namna ya kumpendeza Bwana na kumwabudu Mungu aliye hai. Unajua, dhambi yoyote ni kizuizi kikubwa kwa mjibu wa maombi. Ni kwazo kabisa dhambi yoyote. Mara nyingi tunapenda kuziepuka dhambi zote, lakini kuna wakati mwingine tunaweza kuchagua au kutenga baadhi ya dhambi, baadhi ya vikwazo ambavyo tunajua hakika kwamba ni kizuizi cha maombi kulingana na Biblia, lakini tunatenga, tunahifadhi, tunaendelea kuwa nazo, tunaendelea kutunza, tunaendelea kuhifadhi, pamoja na kufahamu ukweli kwamba hiki ni kizuizi kwa mujibu wa Biblia. Yaani kitu ni kibaya, unakifahamu, unakielewa, lakini unaendelea kukihifadhi, unaendelea kukitunza. Sijui hiyo ni hali ya namna gani katika maisha ya Mkristo. Mtu mmoja alikwenda porini kuwinda. Alipoenda kule porini akakutana na mtoto wa chui mdogo kabisa. Basi akamleta nyumbani kwake mtoto wa chui, akamchanganya pamoja na mbuzi wake. Sasa jirani waliokuwa wanamuona akamwambia, jamani, huyu ni chui. Akasema, hamna, mimi napenda nimfuge. Wakamwambia hivi na hivi, jamaa kusikia. Siku moja yule chui anaendelea, mtoto wa chui anaendelea kukua, anaendelea kukua, anaongezeka. Mara ya kwanza akamkamata mbuzi wake akamuua. Watu wanamwambia, jamani, huyu ni chui, atakuletea shida. Yule mtu akawa haelewi. Mara ya pili akamuua mtoto wake. Ndipo watu wakaja kumsaidia kumuua yule chui, lakini alikuwa hapendi kumfukuza au kumuua tangu akiwa mdogo. Na baadhi ya Wakristo, baadhi yetu maisha yetu yanaweza kuwa namna hiyo. Kitu ni kibaya, kitu ni kiovu, kitu ni chukizo, lakini mtu anang'ang'ania, anashikilia. Sasa Bwana atuunganishe pamoja, atuweke pamoja katika kuondoa vizuizi vya majibu ya maombi yetu katika jina la Yesu. Ninapozungumzia ujumbe huu nafurahi kwa sababu tuko nyumbani mwa Bwana na sisi ndio waombaji. Tunatamani majibu tuyapokee kadri tunavyomwomba Mungu. Naomba hebu fuatane pamoja nami tunapokwenda kuangalia baadhi ya vizuizi na vikwazo vinavyozuia maombi yetu yasijibiwe katika maisha yetu ya Ukristo. Jambo la kwanza tuanze nalo linaitwa hasira. Hasira. Wewe jione kwamba unapita kwenye ule mfereji wa maji kuondoa vikwazo. Sasa kikwazo cha kwanza kinachozuia maji yasitufikie ni hasira au ghadhabu. Mtu mmoja, nikisema habari ya hasira, mtu mmoja alikuwa ni mteja kwenye benki. Sasa ameandika karatasi yake ya kuweka hela. Alipofika kwa karani pale, karani akamwambia, hebu rudi karekebishe jambo fulani ulivyoandika. Basi akatoka mbele ya karani akaenda kurekebisha ile maandishi aliyokuwa anarekebisha. Aliporudi, akarudi mahali pake alipokuwa, mtu mmoja akashika zile pesa akazipiga, akapiga zile pesa zote, kulikuwa na sarafu na noti zote zikatawanyika pale kaunta mbele ya benki. Kwa hiyo kama ni sarafu zote zinalia zikatawanyika huku na kule. Sasa yule mtu aliyekuwa anaandika karatasi kuweka pesa, yeye kwa asili ni mcheza sarakasi. Kwa hiyo anajua mitindo ya kupigana, ya kuruka na kuweza kupiga watu wengi kwa muda mfupi. Na wako ndani ya benki pale nje kuna polisi na bunduki. Lakini ashukuriwe Mungu, yule mtu alikuwa ameokoka. Basi akajishika hivyo akatulia kimya kimya, maana pesa zake zimetawanyika. Unajua kilichofanyika, watu wateja ndani ya benki ndio walimsaidia kukusanya zile pesa, wakazikusanya pamoja wakamkabidhi. Lakini yeye alivyokuwa anashuhudia, anasema nimetafakari mambo kadha wa kadha. Hapa tuko ndani ya benki, mimi nimeokoka na nje kuna bunduki. Lakini zaidi ya yote mimi nimeokoka, mimi ni mtumishi wa Mungu. Ukishaokoka Bwana atakuita kuwa mtumishi, utamtumikia Mungu tu hata kama sio mchungaji. Akasema nilitulia, nikatafuta amani ya Mungu na watu wakanisaidia, wakamwambia yule mtu aliyerusha zile, umemchokoza bure bwana. Huyu alikuwepo hapa, alikuwepo kwenye foreign hapa, sasa alirudi kurekebisha. Lakini huenda yule alifikiri mtu amekuja kuvamia foreign ya watu. Kwa hiyo akaweza kujizuia kushinda nini? Ghadhabu na hasira, asiweze kuleta uharibifu. Kwa hiyo wakati wowote hasira inapoweza kukuvamia ukaishinda, wewe ni mtu wa Mungu. Lakini amini usiamini, kuna wakati ghadhabu inaweza ikakutokea na ukashindwa kujidhibiti. Lakini neno la Mungu linakuja kutuonya kwamba tujilinde na ghadhabu, tujilinde na hasira, kwa sababu ni chukizo katika majibu ya maombi yetu. Timotheo wa kwanza 2:8 inasema hivi. Timotheo wa kwanza 2:8 inasema hivi: basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata, pasipo hasira wala majadiliano. Wala majadiliano maana yake ni mabishano. Kwa hiyo hasira ni kikwazo kikubwa kinachoweza kuingilia nafsi ya mtu, kikamzuia mtu kupokea majibu ya maombi yake. Uko tayari kuishinda hasira? Uko tayari kuikabili hasira na kuisalimisha kwenye msalaba wa Yesu Kristo? Na Bwana akakusaidia katika hilo. Jambo la pili, kuna uhusiano uliovunjika. Uhusiano uliovunjika. Yaani mkiwa na mahusiano alafu mahusiano yakavunjika na watu hawataki kutengeneza, hiyo itakuzuia sana kupokea majibu ya maombi. Hutaki kutengeneza mahusiano yaliyovunjika. Yesu ametufundisha vizuri sana katika jambo hili. Katika Mathayo 5:23 hadi 24, Mathayo 5:23 hadi 24, Yesu akasema hivi: basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka juu ya madhabahu, uende zako ukapatane naye kwanza, na kisha urudi uitoe sadaka yako. Unaweza kuona jambo lililo gumu. Yesu anapenda watu wapatane. Yesu anapenda watu waendelee na uhusiano. Sio chuki, sio uhasama unaendelea muda mrefu, wiki, mwezi, mwaka. Unajizuilia baraka zako, unajizuilia miujiza yako. Kwa hiyo ni kikwazo cha pili tumekiona, uhusiano uliovunjika. Hata Petro wa kwanza 3:7, Petro wa kwanza 3:7 inayozungumzia kadhalika, ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa hekima na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa hiyo mke akinyimwa heshima, kunapokuwa na mahusiano kama yamevunjika namna hiyo, Mungu anazuia maombi kujibiwa. Kwa hiyo ni pande zote, kwa mahusiano ya ndugu na ndugu, kwa mahusiano ya wanafamilia na watu wote wanaweza kuhusiana. Linda mahusiano yanapovunjika, tengeneza na kukaa vizuri, isiendelee kuvuta na kuvuta na kuvuta. Bwana atusaidie wapendwa. Bwana atusaidie. Sijui kwa nini watu tunaendelea kuwa wagumu. Mtu mmoja alikuwa ameshtakiwa na mwenzake, wanaenda mahakama ya wilaya. Wameshtakiwa. Sasa wanapokwenda kwenye kesi, akawa anajitahidi wanapanda magari tofauti. Siku nyingine anakuta gari liko moja, inabidi waingie kwenye gari moja. Anatafuta kiti mbali kabisa na yule mwenzake aliyemshtaki. Anakaa huku na mwingine huku. Lakini kesi inachukua muda. Siku nyingine anashukia si viti hamna, anakuta yule aliyemshtaki ndo anaenda kukaa naye. Kwa hiyo anaangalia pembeni, hamna kumsemesha mwingine, hakuna salamu. Siku nyingine wakaenda mpaka anaenda hotelini, anamkuta mwenzake mshtaki wake yuko hotelini ameagiza chakula. Akasema sasa Mungu, yani Mungu anamkutanisha naye tu. Akasema hiki chakula ulichonunua naomba nilipe. Ndio ilikuwa salamu ya kufungua mawasiliano. Mshtaki wake anamlipia chakula. Alishinda akushinda? Hata kama kesi yupo kwenye vyombo vya dola, peaneni salamu na ndugu yako. Kwa hiyo na Mungu atusaidie tuweze kushinda mahusiano yanapokuwa yamevunjika, na tuweze kupata baraka za Bwana anazokusudia kwa ajili yetu. Twende tunakagua kikwazo kwenye mfereji wetu, sawa? Tunakagua kikwazo. Kuna habari ya kutokusamehe. Kutokusamehe. Msamaha. Msamaha unaweza kuanzia mahali popote. Umekosewa, wewe umekosa, unaweza kuomba msamaha tu. Liwe ni kosa kubwa, liwe la makusudi, msamaha unatakiwa tu. Kuna usemi mmoja katika jambo hili. Watu wanaopenda afya njema wanashauri hivi: kama unapenda kuishi, penda. Lakini kama unataka kufa, chukia. Sawa? Kwa hiyo penda ili uishi, chukia au chukia ili ufe. Unapenda ipi hapo? Penda ili uishi au chukia ili ufe. Kwa unapounda chuki isiyosameheka, hiyo chuki unachagua kufa. Japo unaweza kuwa unachagua kufa bila kujua. Angalia kwenye mfereji wako pale, kuna gogo linaitwa chuki pale. Natakiwa tuliondoe kwa jina la Yesu Kristo. Kuna hali ya kutokusamehe pale, tuondoe kwa jina la Yesu Kristo, tuliweka kando ili maji yaweze kutiririka, hatimaye mashamba yetu yaweze kustawi na tupate mavuno. Yesu anatufundisha katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 15. Yesu anatufundisha waziwazi. Anasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe na ninyi. Kwa kusamehe hapo ni hiari au ni lazima? Tuna uchaguzi sisi watakatifu, tuna utashi. Kama unataka msamaha kutoka kwa Mungu, wasamehe ndugu zako wanapokukosea, wanapokuudhi, ili uweze kuwa mtu wa Mungu ambaye ukiomba majibu yako yanashuka haraka, ukiomba majibu yako yanakuja upesi. Wapendwa katika Bwana, kuna baadhi ya watu wamemweka Mungu mbali kabisa. Yuko mbali, hayuko karibu. Majibu hayaji, hayafiki. Wakati mwingine ukitafuta ushuhuda unakosa. Mungu amekutendea nini? Hakuna. Shuhudia kwa ajili ya matendo makuu ya Mungu? Hakuna. Mungu akawa ananihimiza sana moyoni mwangu. Kuna baadhi ya watu hawana ushuhuda kabisa. Hawana kitu cha kusema hiki Bwana amekitenda.
Ndugu yangu, unavyoendelea kulimbikiza vizuizi hivyo, vikwazo hivyo, unapata shida, unataabika. Sisi watu wa Mungu tumeitiwa mema, tumeitiwa baraka, tumeitiwa ustawi, tumeitiwa maendeleo. Mtu mmoja, mhubiri mmoja akasema, tangu umeanza kuomba umepata nini? Tangu umeanza kuomba umepata nini? Akasema, najua kuna kitu kimoja umepata. Umepewa kichwa cha Yohana. Umepewa kichwa cha? Kuna mtu aliomba akapewa kichwa cha Yohana. Kinamsaidia nini sasa? Si kinaoza. Wala hawezi kula. Sawa? Lakini angeomba nipewe jimbo fulani, nipewe eneo fulani la utawala, sangepewa. Kwa hiyo jamani wapendwa katika Bwana, kwamba omba lolote utakalo mimi nitakupa, ni mfalme amesema. Wewe unaomba kichwa cha Yohana, upati masilahi, upati baraka kwenye maisha yako. Na Mungu atusaidie. Tuendelee kwenye mfereji wapendwa. Tuendelee kupita kwenye mfereji wetu tunakagua. Maji hayafiki kwenye mashamba, mahindi yanakauka huku. Na nizamu yetu kupata maji. Lazima tupeleleze. Nani amechepusha maji au kikwazo gani kimetokea? Tukiondoe kwa jina la Yesu Kristo na Bwana akatusaidie. Kuna jambo moja la nne linaitwa unafiki. Unafiki. Yaani kujifanya ulivyo kumbe sivyo. Unajifanya mtu wa namna nyingine. Kwenye Mithali 21:13 kuna mtu anaziba masikio asisikie sauti ya kilio cha maskini. Anaziba, yani sauti inalia. Mithali 21 mstari wa 13 inasema, azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia lakini hatasikiwa. Kwamba maskini analia, anahitaji msaada. Sasa mtu anaziba masikio ili aone, ajifanye kama hajasikia, ndo kujifanya huko. Kwa hiyo na yeye wakati wa kuhitaji kwamba Mungu hatamsikia, hatapata msaada wote. Kwa hali ya kujifanya katika hali ambayo sio ya kwako, hiyo kitu imeitwa unafiki. Na jambo hili wakati mwingine linawatesa watumishi wa Mungu, linatesa kanisa, linawatesa wapendwa kwa sababu ya hali ya kujifanya. Kwa nini usinyoshe maelezo? Kwa nini usiwe bayana? Unafiki. Hata Yesu amekemea katika Mathayo 6 mstari wa 5, usiwe kama wanafiki wanaopenda kujionyesha kwamba nafanya hivi nafanya hivi ili wasifiwe na kupongezwa na watu. Mathayo 6 mstari ule wa 5. Kikwazo cha nne tumekifikia. Unakubali tukiondoe tukiache? Tukiondoe tukiache? Basi na tukiondoe kwa jina la Yesu Kristo kikwazo kinachoitwa unafiki. Tunaenda kikwazo cha tano katika safari hii ya kupata majibu yetu kutoka kwa Bwana, kinaitwa mashaka au kutokuamini. Mashaka au kutokuamini. Tunapomwomba Mungu lazima tuamini. Lazima tusitie mashaka yoyote katika maombi yetu. Tuamini kwamba Mungu atatenda. Atatenda namna gani hatujui. Atatenda lini hatujui, lakini tuamini kwamba Mungu atatutendea. Na hiyo hali inatokana na kudhamiria kutoka moyoni. Wakati mwingine mioyo yetu inapokuwa haituhukumu. Ukiwa unahukumiwa na moyo, huwezi kujiamini. Unabahatisha tu na jaribu. Mashaka na kutokuamini kutakuzuia kupata majibu ya maombi. Lakini ukiwa na ujasiri moyoni, ukaamini moyoni, Mungu atakusaidia. Siku moja ilinitokea jambo ghafla. Tulikuwa kwenye familia fulani na tukawa na mazungumzo fulani. Sasa mtu mmoja niliyekuwa na mheshimu akaniambia hivi, una kesi ya kujibu. Nami nikamheshimu, nikaitikia hivi, nikafanya hivi. Nikasema sawa, nikaitikia kwa vitendo hivi. Lakini baadaye katika kuendelea kukaa, hayo ni mambo yalikuwa yanazungumza, mambo ya kimila, Mambo ya nini hayo? Unajua kwenye msiba kuna mambo mengi. Nikasema wakiniuliza nitakubali hilo jambo wanaoniuliza. Lakini baadaye nikasema hivi kweli mimi hawa walevi watenda dhambi wenyewe wakae na kunijadili na kunihukumu mimi? Moyoni nikasikia hapana. Basi hilo tu. Yaani hayo yalishakuwa ni maombi tayari. Yaani maombi unajua ni ajabu sana. Walikuwepo watu kama wanne wenye kushughulika na jambo hilo. Mtu mmoja msemaji, ghafla ndani ya dakika kama 5 hivi ilianza kutengeneza wingu. Wingu likatanda kwenye anga. Yule mtu akasema mvua ikinikuta mahali hapa sitatoka. Alikuwepo mtu mwingine mwenye pikipiki, naye alikuwa ni msemaji wa pili, naye mheshimu. Wakapanda pikipiki wakaondoka. Alibakia mtu mmoja mzee mwenye umri mkubwa, naye akasema hii mvua ikinikuta hapa mimi sitaondoka. Na ilikuwa imeshapita karibu siku 5 mvua hainyeshi. Sijui wingu limetoka wapi. Wingu limetoka wapi? Na yeye akaondoka. Nikabakia mimi na yule mtu aliyeniambia una kesi. Mpaka leo na kesho sijasikia hiyo kesi. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa mfalme amani. Mke wangu anamjua yule mzee. Sa anatembea, yani anatembea hivi. Kwa hiyo ilibidi atembee na yeye awai nyumbani. Ndo alikuwa anataka kukaa wamjadili mtu aliyeokoka kwa mambo ya kimila, kwa mambo yasiyostahili. Tukapata ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Niliamini kutoka moyoni na Bwana akanisaidia. Kwa maombi wakati mwingine ni ajabu. Unaweza ukakusudia tu moyoni kwamba hao watu jamani wanihukumu, wanijadili, yameshakuwa maombi na Bwana anatenda kwa utukufu wa Bwana. Katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 8 kuna habari ya mashaka. Yakobo 5, Yakobo 1 mstari wa 5 hadi wa 8. Tusikie mashaka haya yanakuwaje. Yakobo 5:1, Yakobo 1:5 mstari wa 5 mpaka wa 8. Nami nasoma katika jina la Bwana. Neno linasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani, pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Kwa hiyo kuna kutokuamini, kuna kusita, kuna kuwa na nia mbili. Tumeshamwamini Mungu mmoja, tumeshamwamini Mungu muweza wa yote, tumeshamwamini Mungu mtenda makuu. Ondoa mashaka, ondoa hofu, ondoa nia mbili. Nyoka kwa Bwana naye atakutetea. Andiko lingine habari ya kutokuamini unaweza kupata katika Waebrania sura ya 3 mstari wa 12. Kweli tumemwamini Yesu Kristo, lakini kuna baadhi yetu hawaamini. Kuna baadhi yetu wanaona shaka juu ya baraka zao, juu ya ustawi wao, juu ya kitu chochote kinachotoka kwa Bwana, hawaamini. Bwana akutendee katika jina la Yesu. Tunaenda kwenye kizuizi cha 6 katika njia ya mfereji wetu. Unapenda kusikia? Njia, jambo la 6 linaitwa sanamu. Sanamu au kinyago moyoni. Tuseme kinyago moyoni, kinyago moyoni. Sanamu ni kama kuweka kinyago moyoni. Katika Ezekieli 14:3, Ezekieli 14:3 tutapata habari hii ya kinyago au sanamu moyoni au kitu chochote kinachopewa kipaumbele kuliko Mungu. Ezekiel 14:3 neno linasema, mwanadamu, watu hawa wametwaa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao, nao wameweka kwazo la uovu mbele ya nyuso zao. Sasa sikia sehemu inayofuata. Je, ni laiki yangu niulizwe nao katika neno lolote? Huyo Mungu anasema, je, inafaa hao watu walioweka vinyago katika mioyo yao waniulize jambo lolote? Kuuliza ni kuomba jamani. Kwa hiyo unapokuwa muomba Mungu, Mungu anataka akutane na hali ya unyofu, asikutane na kizuizi chochote, asikutane na kikwazo chochote ambacho umekitanguliza mbele ya Mungu. Nyakati kama hizi, kukuta vinyago, kukuta masanamu kwa wateule unaweza usikute, lakini kuna vitu halisi vinavyoingilia nafasi ya Mungu. Kuna vitu halisi vinavyoingilia nafasi ya Mungu, na Mungu anaviona hivyo vitu ni vinyago. Mungu asipopewa nafasi yake inayostahili. Je, ni kinyago gani ambacho kimechukua nafasi ya Mungu katika moyo wako? Peleleze, kigundue, na Bwana atakwenda kukiondoa ukapate msaada katika jina la Yesu. Hakuna sababu ya kutojibiwa maombi jamani. Na tusipojibiwa maombi kwa kweli sijui tutakuwa watu wa namna gani. Bila kujibiwa maombi utakuwa mtu wa namna gani? Mkristo aliyeokoka anayeishi kwa imani bila majibu kutoka kwa Bwana utaishi wapi? Sisi tunaishi kwa imani, tunamtegemea Mungu. Sasa ndo vizuizi na vikwazo vimejaa njiani. Tunatarajia shamba letu tuvune mahindi. Tunatarajia mahindi yakue kwa sababu ya maji. Lazima tupite msako kwa msako. Kikwazo kilichokuja kwa njia ya asili tukiondoe kwa jina la Yesu Kristo. Kikwazo kilichowekwa na watu wengine tukiondoe kwa jina la Yesu Kristo. Tuzipate baraka tunazostahili kutoka kwa Bwana wa mabwana, Mfalme wa amani. Haleluya kanisa. Haleluya. Tuangalie vikwazo viwili vilivyobakia vya mwisho ili turuhusu maji yaanze kutiririka katika shamba letu. Kuna kikwazo kinachokuwa kimejificha sana, kinasema kutofautiana na hitaji. Yaani wewe unatofautiana na hitaji. Maana yake kuomba vibaya. Unaomba kitu ambacho sicho. Unaomba kitu ambacho sicho. Waswahili wanasema mtoto akililia wembe mpe. Sawa? Ndio Waswahili wanasema mtoto akililia nini wembe mpe. Akijikata atakurudishia. Hivi kweli waga tunawapaga nyembe hizo kweli tunawapatiaga watoto? Mtoto akililia wembe tu waga tunampa. Kama kuna mwingine anampa sawa, lakini wengine wanawanyima. Kwa hiyo unaweza kuomba kitu ambacho sicho kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unang'ang'ana, nipe hiki, nataka hiki, Baba naomba hiki. Lakini wewe umetofautiana na hicho kitu. Hujaingia katika baraza ya Mungu. Bwana akakufunulia, Bwana akakupa hekima kwamba omba kitu hiki ndicho sahihi kitakachokusaidia kwenye maisha yako. Yakobo anatueleza katika sura ya 4 mstari wa 23. Yakobo sura ya 4 mstari wa 23 anasema hivi: mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamwombi. Unasikia? Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili muvitumie kwa tamaa zenu. Kwa unasikia habari ya kutamani, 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 kutamani. Unasikia vita, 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 wivu, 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 magomvi, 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 kutokuomba, kutokuomba. Ndugu yangu, unapishana na hitaji lako, unatofautiana nalo. Watu wa Mungu waliomwelekea Mungu akaomba kitu sahihi kwa wakati sahihi, Mungu aliwapa.
Lakini ukiomba kitu si sahihi, si mahali pake, haupati. Utabaki unasema Bwana anijibu, Bwana anisikii, Bwana aoni, Bwana anihurumie, kwa sababu umeomba vibaya. Kwa hiyo tunapokwenda mbele za Bwana, tuombe kulingana na mapenzi ya Mungu, tuombe kulingana na haja ya moyo wa Mungu. Tusipishane naye, hata tupa kitu chenye kutudhuru, kitu chenye kutupa hatari. Bwana hatatupa kabisa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa mfalme amani. Yeye Bwana anatoa vitu vyema vizuri vya kupendeza. Kwake hakuna kubadilika badilika, kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Tukienda kwa njia iliyo sawa tutapata. Katika njia yetu tunaelekea karibu na ukingo kabisa wa mfereji wetu unaoleta maji kwenye shamba letu. Kuna habari ya kukosa unyoofu, kukosa unyoofu, kuwa na maisha yaliyopindapinda, maisha yaliyopindapinda hayana unyoofu. Unawaza maovu, unayapa nafasi maovu kutenda kazi. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili unasema hivi. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili kwamba maovu na dhambi zenu zimeuficha uso wa Bwana hata hataki kusikia. Unapokuwa na maisha yasiyo ya unyofu, yaliyopindapinda, sisi tunajua Yesu ametuokoa, ametutakasa, ametusamehe. Lakini katika safari hii inashutukia mtu maisha yake yanaanza kupinda, mtu anaanza kukosa unyofu, anaanza kukosa uelekevu. Hautapata kitu tena kwa Bwana, hautapokea kilicho kizuri. Daudi katika Zaburi ya 66 mstari wa 18 anasema, kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Kwa ndugu zangu katika Bwana, tunahitaji maombi yetu yajibiwe. Tunahitaji Mungu asikie dua zetu. Tunahitaji Mungu asikie maombi yetu, ili kile tunachokuwa tumekitaabikia, tumefunga, tumetumia muda mbele za Bwana, tumetumia nguvu mbele za Bwana, kama mtu binafsi ama kama kusanyiko, tupate baraka zinazotustahili. Bwana na akapitishe msako, na sisi tumruhusu kuangalia vizuizi hivi na vikwazo hivi, ili Bwana aweze kutushindia. Na Bwana akishafanya hivyo, usifanye kama mtu mmoja. Bwana akishaviondoa, usifanye kama mtu mmoja. Mtu mmoja alikuwa safarini, alikuwa njiani. Sasa njiani akakutana na nyoka. Kwa akajaribu kupambana na nyoka aweze kumuua. Yule nyoka akakimbia akaingia kwenye shimo. Yule mtu kachukua jiwe kubwa kaliweka kwenye mdomo wa lile shimo, kafukia, kaenda zake safari. Wakati anarudi baada ya muda fulani, miezi, miaka, muda fulani umeshapita, miezi fulani imeshapita, anarudia njia ile ile. Sasa mawazo yanamwambia, ulifukia nyoka kwenye shimo fulani. Sasa hivi nifukue nione kilichoendelea. Anakwenda kunyanyua jiwe ili ajue yule nyoka alikufa au yuko hai. Sije kafanya kama huyo mtu. Akafunua jiwe, akakutana na nyoka, nyoka akamuuma, akapata shida. Bwana ameshakuponya na hili, Bwana ameshakuponya na lile, Bwana ameshakuponya na kile. Unakifuatilia nini tena? Si imetosha kwamba nyoka hawezi kunishambulia tena? Sasa anataka kufanya utafiti na uchunguzi. Usifanye kama yule mtu, usifanye kama yeye. Bwana anapenda kuliponya kanisa. Bwana anapenda kumponya mtu mmoja mmoja, ili maombi yawe yanajibiwa. Maombi yajibiwe, tuwe na shuhuda moto moto, tuwe na matendo makuu ya Mungu. Bwana ametenda hili, Bwana ametenda lile. Labda ndiyo maana wakati mwingine watu wana utanielewa tu vizuri. Unafikiri mtu mwenye vizuizi kama hivi si atasema niombee? Hawezi kuomba mwenyewe, hana nguvu ya kuomba mwenyewe. Japo kuombeana ni vizuri, lakini watu wanapenda kukimbilia kuombewa, hata kwa gharama, hata kwa Kwa gharama ya kiuchumi. Lakini sisi tunaombeana bure. Tunaombeana kama maandiko yanavyosema, lakini sio kule kwa kushindwa kuomba. Naomba kanisa tusimame mbele za Bwana. Naomba tusimame. Naomba tumwalike Bwana, yeye aijuae nia, yeye aijuae mioyo yetu, aweze kuachilia uchunguzi wake katika maisha yetu, ili pale tunaposimama kwake, tunapoutafuta uso wake, aweze kudhihirika kwetu na kututendea mema sisi tunaostahili, katika jina la Yesu Kristo. Tukiwa tumesimama mbele za Bwana, viongozi wa sifa naomba karibu huku. Viongozi wa sifa karibu huku, nasi tuje katika utulivu, tuje katika amani ya moyo. Bwana aweze kuachilia uchunguzi wake na upelelezi wetu katikati yetu. Rama ya Kisaka Tampo.
Yes.
Napenda nikupe nafasi ukiwa umefumba macho yako na kutafakari mbele za Bwana, kumpa nafasi Bwana achunguze. Kama sisi binadamu tunakagua mifereji ya maji, Bwana ni zaidi tukimruhusu apeleleze, azunguke, atusaidie katika jina la Yesu.
Nakupenda,
Raposopekisha
nakupenda,
sikatana mosopekisha
nakupenda Yesu, nakupenda,
rapo
nakupenda,
sikatana moso.
nakupenda Yesu, nakupenda Bwana, nakupenda.
Nakupenda.